Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala inaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kubwa leo katika Haba na Haba.
Pale inapofika wakati wa ugawaji wa mali, anapewa mtoto wa kiume, lakini yule mama anakuja nyuma, yeye anaangalia tu.
Kuelekea siku ya wanawake kimataifa, leo katika makala ya Haba na Haba tunaangazia mgawanyo wa rasilimali kwa kuzingatia usawa wa kijinsia, tukihoji ni kwa namna gani mgawanyo wa rasilimali unazingatia usawa wa kijinsia. Mimi ni Mary Richard, pamoja nami leo niko na mwenzangu Humphrey Mgonja. Mwenzetu Yusuf Mazimu amepata dharura kidogo. Karibu Humphrey.
Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako mfupi kupitia 0765236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNahaba.
Siku ya kimataifa ya wanawake inaadhimishwa kote duniani. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, siku hii ni ya kutafakari juu ya hatua za kimaendeleo ambazo wanawake wamepiga, kupongeza juhudi za wanawake wa kawaida kutokana na mchango wao katika historia ya maendeleo kwenye nchi zao na jamii zao. Na kauli mbiu ya mwaka huu kwa nchini Tanzania, 50 kwa 50 ifikapo 2030, tuongeze jitihada za kuchochea mabadiliko na kuleta usawa wa kijinsia. Kujadili kwa pamoja hoja ya leo, studioni tunao wageni wetu, kaimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya jinsia cha TGNP Bi Shakira Mayumana, pamoja na ndugu Erasto Ching'oro kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Huyu ni msemaji wa wizara. Karibuni sana.
Asante. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Sera ya maendeleo ya wanawake nchini Tanzania imeanza kutekelezwa tangu mwaka 1992. Imelenga kuweka mazingira mwafaka yatakayomwezesha mwanamke na mwanaume kutekeleza majukumu yao katika jamii na kuzingatia mahitaji ya jinsia.
Sera hiyo pia inawezesha wanawake wa Tanzania kushiriki kikamilifu na kwa ufanisi katika kutambua uwezo wao na kubaini matatizo na kuyatatua kwa kutumia rasilimali zilizopo ili kujiongezea kipato na kuondoa umaskini kwa kujiletea maisha bora.
Pamoja na tamko hili ndani ya sera linalompa mwanamke mamlaka, kiuhalisia linatekelezwa kwa namna gani? Mwandishi wetu Faraja Samo kutoka Mbulu mkoani Manyara amekaa meza moja na kuzungumza na wanawake wa mkoa huo na kubaini changamoto kadhaa.
Msikilizaji, niko katika mji wa Mbulu wilayani Mbulu mkoa wa Manyara. Jamii ishiyo hapa ni ya kifugaji na wakulima pia. Sehemu kubwa ya wakazi wa Mbulu wanadumisha mila na desturi za zamani ambazo zimekuwa kandamizi kwa wanawake kwa masuala ya mgawanyo wa rasilimali ikiwemo ardhi, mifugo na mali zingine. Leo nimekutana na wanawake wanne hapa wakiwawakilisha wanawake wa jamii ishiyo hapa Mbulu. Kubwa ni kutaka kufahamu, je, usawa wa kijinsia katika mgawanyo wa rasilimali ukoje?
Naitwa Fabiola Clemens, muuguzi hospitali ya wilaya.
Mimi naitwa Yasinta Lawala, mwenyekiti wa watu wenye ulemavu katika wilaya ya Mbulu.
Majina naitwa Mary Thomas, ni mfanyakazi wa ujenzi, nafanya biashara ya mboga mboga.
Mimi naitwa Teddy Masai, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bomani.
Nianze na wewe Teddy Masai. Tafsiri ya usawa wa kijinsia inakusaidiaje wewe na wanawake katika jamii yako?
Mimi inanisaidia kwa maana ya kwamba mimi nimeelewa kwamba mimi ninaponyanyaswa, mimi naelewa kwamba kisheria mimi nitajisaidia vipi. Ila sasa inanisaidia kwamba nitawaelimisha na watu wengine waelewe kwamba haki yao ni ipi.
Kutokana na tafsiri hiyo ya usawa wa kijinsia, namna gani wanawake wanapewa kipaumbele katika jamii yako?
Naitwa Mary Thomas. Kwa kweli kwa jamii yetu hiyo kitu haipo. Yaani ni kwamba kwa jamii ya Kiraki wanaothaminika zaidi ni wanaume, sisi wanawake yani hatuna nafasi.
Naam, naona Teddy kuna jambo unataka kuongezea.
Katika jamii yangu ya Kibarabai, yani hawapewi kipaumbele kwamba wawe waongeaji, wawe wasemaji ndani ya nyumba, bali ni watoto wa kiume wanatakiwa wawe wanazungumza. Pale inapofika wakati wa ugawaji wa mali, anapewa mtoto wa kiume, lakini yule mama anakuja nyuma, yeye anaangalia tu, lakini haruhusiwi kumiliki.
Mama Yasinta, umekuwa kimya muda mrefu. Ni namna gani ambavyo mnakabiliana na changamoto hizi za usawa wa kijinsia kama wanawake?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu imani yetu ya dini pia imesaidia sana. Maana hapo nyuma katika mila zetu watoto wa kike walipata matatizo mengi.
Na kwa upande wako Fabiola, nini kifanyike?
Kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike, ndugu mtangazaji, ni elimu kwa jamii. Mimi nafikiri jamii ikielimishwa wataelewa, na sidhani kama watakuwa na hali ya ile ya zamani.
Ni Fabiola Clemens akikamilisha mazungumzo.
Na mwandishi wetu kutoka Mbulu, Faraja Samo. Turejee hapa studio. Kwako Shakira kutoka TGNP. Changamoto tulizozisikia kwa wanawake hawa kutoka Mbulu zina maana gani kuelekea siku ya wanawake kimataifa inayohamasisha usawa wa kijinsia?
Mama Mary Thomas na anasema kwamba wanaume wanathaminiwa sana kwenye jamii yao. Na mwenzake akaongeza kwamba kwenye jamii ya Wabarbaig ni wanaume ndio wenye sauti na si wanawake. Kwa maana hiyo tunaweza tukachukua kutoka kwenye ngazi ya familia tukapeleka katika ngazi ya serikali, kwamba unakuta asilimia kubwa walio kwenye vyombo vya kufanya maamuzi ni wanaume na wanawake ni wachache. Hivyo kunatakiwa hamasa ili wanawake wengi waweze kujitokeza kuingia katika hizo nafasi za maamuzi.
Sawa sawa, umesema kwenye ngazi ya serikali.
Yeah.
Tunaye mtu wa serikali hapa, huyu ni msemaji wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Unasemaje kuhusu hili? Mwishoni mwa mazungumzo ya wanawake hawa pia wanasema kwamba elimu ingeweza kuwa suluhisho. Serikali mnafanya nini kutekeleza hili?
Tumefanya mengi. Kwa mfano katika jitihada za serikali awamu ile ya 4, awamu ya 5 ni kuhakikisha kwamba kila mtoto na hasa wasichana wanapata nafasi ya angalau kufikia elimu ya form 4, kwa maana kwamba hata kama watoto wa kike wanapata fursa kupata elimu ya darasa la 7 mpaka kidato cha 4, itamwezesha huyu mtoto kupata uwezo wa kuja kupambana na mila ambazo zinakuwa zina mashiko katika jamii, na hivyo kumuongezea fursa ya kuja kuwa mwanamke mwenye ushiriki ulio mkamilifu, lakini pia mwenye mchango na kufikia asilimia 50 kwa 50.
Umesema kwamba mmefanya jitihada nyingi sana, lakini mbona bado kunaonekana kwenye mgawanyo wa rasilimali kwa kuzingatia usawa wa kijinsia kuna suasua? Wanawake wamedhihirisha hilo kutoka Mbulu.
Asante. Ni kweli nakubaliana na maelezo yaliyotolewa. Kikubwa inatokana na mila zilizojikita sana, kwamba mila zimeshapeleka mizizi kwa kiasi kikubwa.
Na mnafanya nini kupambana na hizo mila ambazo zimejitokeza kwenye maeneo mengi?
Linahitaji wadau wengi. Kwa mfano tunao maafisa maendeleo ya jamii ambao wametandaa mpaka kufikia ngazi ya kata, lakini pia tunashirikiana wadau hata kama vyombo vya habari hivi, hata BBC pia mna mchango. Kwa hiyo ni mapambano ambayo yanahitaji wadau wote.
Asante sana. Takwimu za sensa ya mwaka 2012 zinaonyesha kuwa idadi ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume, wako asilimia 52 na wanaume ni asilimia 48, huku zinaonyesha kuwa asilimia 90.4 ya wanawake wakijishughulisha na kilimo licha ya kuwa hawana mamlaka ya kile wanachokizalisha.
Haswa Mary, hili linajitokeza katika mazungumzo yangu niliyoyafanya na Felista Kaisi, mkazi wa huko Nsalala jijini Mbeya, ambaye kilio chake ni jinsi mila na desturi zao zinavyomkandamiza mwanamke, ikiwemo umilikishwaji wa mali
Utakuta wanasema hatuwezi kumchagua mwanamke atatuongoza nini? Mnaweza mkalima pamoja, mkavuna, lakini mlipovuna pale yeye mwanaume ndo anakuwa kipawa mbele kusema kwamba yeye zile mali zote za kwakwe, mama hahusiki, labda atashindwa hata kupata nafasi ya kununua kitenge.
za kwake. Wanaoshiriki sana kwenye kilimo ni wanawake, wanaume, lakini mali ndio anakuwa na miliki, alafu mwanamke yeye anabaki
Wote pamoja. Baba juu. Yeah. Chini si ameolewa. Ndio hicho sasa. Kwa hiyo
Linakuumiza kiasi gani hili?
linaponiumiza mimi kwamba hizi 50 kwa 50 sasa zimeshakuwa tofauti. Zimetamkwa tu lakini utekelezaji haupo. Kwa sababu mimi nanyimwa haki kama mama. Tumefanya kazi pamoja na mume wangu, lakini kipato kinapopatikana yeye anakuwa juu zaidi yangu mimi. Na mimi wakati pia nina mchango mkubwa katika familia, wote tunaendesha familia. Lakini kwa hiyo mambo hayo yanakuwa hivyo. Hatupangi pamoja kwamba labda kwa vile tumefanya hiki basi tukae mezani sasa pange kwamba tumevuna tumepata hiki, tupange hiki na hiki. Anasema we huna maamuzi, mimi ndo mwenye nyumba.
Bi Felista anasema licha ya mambo yote wanayofanyiwa, lakini jukumu kubwa katika familia liko chini ya mwanamke.
Hatambui familia inakuwaje. Lakini mama mimi nakuwa jirani na familia, yeye labda atakuwa ni mnywaji tu wa pombe, atatoka huko anarudi haelewi kinachoendelea pale nyumbani. Mimi mama ninawajibika, mtoto wangu akavaa nini? Je, chakula kimeandaliweje? Mimi ndo ninampanga mpango wa kusema mwaka mzima nahitaji niwe na chakula kadhaa ili kihitimu mwaka ule uishe, alafu tulime na kingine. Lakini baba hayo hayajui. Yeye ni kazi ya mama, lakini wakati sio.
Sasa kama wanawake wa mkoa wa Mbeya, mnafanya jitihada gani kutengeneza usawa wa kijinsia baina ya mwanamke na mwanaume?
Ni kukaa pamoja mezani. Mume wangu hapa unapoenda sio.
Kwa ungetamani iwe vipi?
Ndoto yangu mimi ni kwamba wasikilize hata sisi maamuzi yetu, yani ile michango yetu waithamini. Tunapochangia michango wanaibeza kisa mimi ni mwanamke. Lakini kumbe naweza nikatoa ule mchango ukajenga jamii kulikoni hata mchango wa mwanaume.
Ni mwenzangu Humphrey Mgonja aliyefanya mazungumzo na Felista Kaisi, mkazi wa Nsalala jijini Mbeya. Turejee hapa studio.
Kwako Shakira, baada ya kusikia mazungumzo haya na Felista, nini kinakujia kichwani mwako?
Ni juu ya utafiti shirikishi ambao mtandao wa jinsia Tanzania umekuwa ukifanya katika maeneo tofauti tofauti. Na bahati nzuri kati ya sehemu ambayo TGNP ilifanya utafiti shirikishi ni Nsalala. Na katika hayo malalamiko ya huyo mwanamke dada Felista Kaisi, kuna pia changamoto ya masoko, kwamba wanawake wengi wanajihusisha na kilimo, lakini hata wakipata yale mazao, licha ya kwamba wanaume ndio wanakuwa sasa wanachukua control, lakini wanawake hata yale mazao kidogo ambayo yako ndani ya uwezo wao kuweza kuyauza, wanakuta wanapata shida katika utafutaji wa masoko. Ukienda kwa sokoni pia unakuta soko limekuwa limemilikiwa zaidi na wanaume.
Mmefanya huo utafiti.
Ndio.
Na mnafanya nini sasa kuweka usawa katika hilo? Kwa sababu tunaona Felista yeye analalamika kwamba wanakuwa wazalishaji, wanaume ndo wanakuwa wanachukua mamlaka ya zile mali.
Wakishaibua tunaangalia tatizo lipi linatakiwa kushughulikiwa na chombo gani cha serikali. Kwa hiyo zile zinazoweza kushughulikiwa haraka zinashughulikiwa, ambazo zinahitaji mchakato zaidi zinaingizwa katika mchakato.
Sawa. Tuko na Erasto Ching'oro hapa. Huwa mnazitumia tafiti ambazo mnapewa na haya mashirika kutetea usawa wa kijinsia kwa wanawake?
Tunazitumia na tunaziheshimu sana, na kimsingi tumeshaanzisha hata utaratibu wa kukutana na NGO zote kuzungumza baadhi ya mambo na kujua namna ya kupiga hatua katika utatuzi wa changamoto zinazokuwepo.
Kwa tafiti hizo na jinsi mnavyofanya kazi na hizi haya mashirika ya kutetea usawa wa kijinsia, mnadhani mmewekeza vya kutosha kama serikali?
Bado ni changamoto, ndio maana tunakuja na hii kauli mbiu, ongeza jitihada.
Ushiriki wa serikali kwenu nyinyi kwenye haya mashirika ya kutetea usawa wa kijinsia, mnadhani unatosha?
Serikali kama serikali ina mchango, kuna jinsi imeonyesha jitihada lakini hazitoshi. Na ndio maana kumekuwa na programs tofauti tofauti. Kwa mfano, tumekuwa na programs za kuhakikisha kwamba kunakuwa na budget yenye mlengo wa kijinsia, ambapo katika hiyo tumekuwa tukifanya kazi na wadau wa serikali katika kuwapa mafunzo ya kitu kinaitwa budget kwa mlengo wa kijinsia, ili rasilimali ziweze kutengwa kuelekezwa katika yale maeneo ambayo ni ya kipaumbele, ambayo kuna jinsi yanamuathiri moja kwa moja mwanamke, kwa sababu kama alivyosema dada Felista kwamba mwanamke anakuwa hana nguvu sana ya kiuchumi, lakini ana majukumu makubwa sana katika ngazi ya familia.
Asante sana. Ulikuwa na cha kuongezea ndugu Erasto?
Nitaka kuongeza tu kwamba katika changamoto kama hii inakuja mpaka kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja, kwamba jinsi gani hata matumizi ya familia, matumizi ya mtu mmoja yanaweza yakaaksi uzingatiaji wa mahitaji maalum ya mtoto wa kike, ya msichana na ya wanawake katika ngazi mbalimbali.
Asante sana. Muda mfupi ujao katika Haba na Haba.
Kwa sababu tukiangalia jamii inaonekana kwamba ya wanaume wanavaa wanawake, na hao wanaume pia wakati mwingine wanakaribia kuwa wamevaa hata hizo nguo za kike.
Utasikia wanawake kutoka visiwani Zanzibar wanaelewa nini juu ya usawa wa kijinsia na unavyowasaidia katika mgawanyo wa rasilimali. Lakini kwa sasa nimpishe Sara Mkongwa atusomee ujumbe wako msikilizaji uliotuma kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ikiwa hoja kuu ni kwa namna gani mgawanyo wa rasilimali unazingatia usawa wa kijinsia.
Asante sana Mary na Humphrey. Moja kwa moja nina ujumbe hapa kutoka kwake James Mwalema wa Swanks Unit, Sumbawanga, Rukwa, Tanzania. Yeye anasema serikali ijue kama na wanawake wana nafasi katika jamii. BBC ndio mpango mzima kwa habari motomoto. Ni kamate meseji nyingine hapa inasema inatoka kwake, anaitwa King Majuto wa Geita. Yeye anasema cha kufanya ni kwanza ni wanawake wenyewe kujiamini ya kuwa wanaweza pasipo kutegemea. Pili, serikali iwape nafasi.
Asante Sara kwa ujumbe huo. Tunakwenda mapumziko mafupi msikilizaji, tutarejea baada ya sekunde chache.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja kuu ni kwa namna gani mgawanyo wa rasilimali unazingatia usawa wa kijinsia. Tuko na wageni studio tukiendelea kuijadili hoja hii kwa undani. Humphrey, kwa sasa mtende visiwani Zanzibar ambako mwandishi wetu Rehema Mema amekutana na baadhi ya wanawake visiwani humo. Lengo ni kutaka kujua wao wanaelewa nini juu ya usawa wa kijinsia.
Msikilizaji, nimefika Kianga nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Ingawaje tumekabiliwa na hali ya mvua ambayo imejitokeza, lakini pia nalazimika kuendelea na baraza hii na wanawake hawa ambao nimekutana nao hapa.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mtu wa Musa.
Unatafsiri vipi swala la usawa wa jinsia?
Nahisi lipo sawa, ila kuna baadhi ya mambo, kwa sababu haiwezekani yani kitu anachokifanya mwanamme na chengine akafanya mwanamke, kwa sababu kuna vitu vingine yani haiwezekani hasa iwe mwanamke anafanya mwanamme anafanya.
Kama kipi?
Tuseme kwa mfano kuoa, yani haiwezekani. Wanaume wameruhusiwa kuoa wake wanne, lakini mwanamke anaolewa na mume mmoja, kwa sababu kama hiyo haiwezi kuwa haki sawa. Lakini nahisi kuna mambo mengine yanaweza yakawa haki sawa, tuseme kwa mfano kama mambo ya kikazi, kwa sababu kazi atakayoweza kufanya mwanamme mi nahisi nyingi sana, labda itakuwa kuna moja moja na mwanamke anaweza.
Mimi naitwa Fatima Mtumwa Musa. Usawa wa jinsia, mimi kwa upande wangu, labda ya mavazi tuseme, kuna mavazi maalum ni kwa ajili ya wanaume na kuna mavazi ni maalum kwa ajili ya wanawake. Lakini tu kutokana na mambo ya utandawazi, hii jinsia sasa inaonekana kwamba watu wote ni sawa. Kwa sababu tukiangalia jamii inaonekana kwamba ya wanaume wanavaa wanawake, na hao wanaume pia wakati mwingine wanakaribia kuwa wamevaa hata hizo nguo za kike.
Aha, sasa basi tuliangalia usawa huu wa jinsia unawasaidiaje katika fursa za kupata rasilimali mbalimbali, kwa mfano ardhi, nyumba.
Kwa upande wa wanaume ni watu ambao katika akili yao wao wanachokiamini kwamba hili jambo hili sana lipo katika upande wao, kwa sababu wao ndo wanaotafuta wake, tuseme wao ndo wenye kutafuta maisha, na katika ugawaji pengine yule mtafutaji pengine tuseme ameondoka sana, inakuwa sana inalengwa pia kwa wale wale wanaume, ingawa wanawake pia wanakuwa wanapata chochote, na wao kutokana na nafasi hii waliopewa huwa ndo wanajichukulia nguvu kubwa. Wakati mwingine ndo wanaenda kinyume, hutaka saa nyingine pengine washagaiwa sawa, lakini huamua tu kutokana na vile wao wana haki kubwa, hata kusema pengine nyumba iuzwe ingawaje ya wote.
Mwajuma, hili wewe unalionaje?
Mi nahisi unawasaidia kwa sababu Qur'ani peke yake ishajitosheleza, imesema kama mwanamke agaiwe hichi na mwanamme agaiwe hichi, lakini ndo kuna watu wengine tu tuseme kama wanatamaa za mali.
Ni mwandishi wetu Rehema Mema kutoka Zanzibar katika mazungumzo yake na baadhi ya wanawake ya visiwani humo. Sasa turejee studio. Hili swala la udini linalojitokeza katika mazungumzo haya linawapa changamoto kiasi gani kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa wa rasilimali kwa kuzingatia jinsia?
Yaani linawapa changamoto au kuchochea mabadiliko kwa namna yoyote ile?
Ya, unapozungumzia swala la dini, dini ni kitu ambacho mtu anakuwa amekivaa ndani.
Ni kweli.
Na naamini kwamba ni kitu ambacho kimetoka kwa Mungu. Na kuna vitu ambavyo hutakiwi kuhoji. Wanasema vitu vingine ni dogmatic, kwamba hutakiwi kuuliza kwa nini kiko hivyo. Kwa hiyo mtu anakichukua kama kilivyo. Na ni kitu ambacho ni sensitive sana. Kwa hiyo inapokuja kwenye masuala ya dini, kweli unapotaka kuleta masuala ya usawa wa kijinsia katika dini inakuwa ni changamoto, lakini unatakiwa uangalie hata katika dini, hiyo dini inaruhusu vitu gani kuweza kubadilika na vitu gani kutoweza kubadilika. Tukizungumzia usawa hatumaanishi tu kwamba labda mavazi au nini, kwa sababu kuna saa nyingine kuna ile kutokuelewa kwamba dhana ya usawa wa kijinsia inamaanisha nini. Ni fursa hizo kama za elimu, fursa za kupata huduma za afya, fursa za kupata nafasi za uongozi. Lakini kama dini inamkataza mtu kusimama mbele ya wanaume na kuongea ilhali yeye ni mwanamke, basi tutaangalia eneo lingine kwamba hawezi kuwa kiongozi, lakini awe na elimu basi msaidie.
Kwako Erasto, serikali imeweka mifumo ipi ambayo inaweza kukabiliana na hivi vikwazo vinavyojitokeza katika kuhakikisha mgawanyo wa rasilimali unazingatia usawa wa kijinsia?
Kwanza tunayo hiyo sera tulioanza kuizungumza juu ya sera ya maendeleo ya jinsia na wanawake, lakini pia tunao ya mwaka 2000, lakini pia tuna mkakati wake wa utekelezaji wa mwaka 2005, na ndio inayoongoza wadau wote katika kuwa katika mapambano haya kupambana na tofauti zinazokuwepo katika umiliki.
Vipimo gani mmeweka kuona kwamba sera hii na mikakati hii mlioweka inatekelezwa ipasavyo?
Tunapata taarifa, tunakuwa kwa mfano tunaandika taarifa ya hali ya maendeleo ya wanawake ya kila mwaka na kuweza kutoa taarifa za utekelezaji katika kufikia maazimio ya Beijing, lakini pia hali ya mwanamke kidunia na kupeleka Umoja wa Mataifa. Na tunapokuwa tunatengeneza hiyo taarifa, tunawasiliana wadau wetu wote kutoka taasisi na mikoa yote. Tunakutana pamoja na kufanya majumuisho ya uwekaji wa michango ya kila mdau alivyochangia katika kufikia hiyo uboreshaji wa utoaji haki Na utambuzi wa mwanamke katika mchango wa taifa kwa ujumla.
Licha ya kubaini changamoto katika maeneo kadhaa, lakini kuna mikoa imepiga hatua katika mgawanyo wa rasilimali. Mwandishi wetu Idi Juma ametembelea huko mkoani Mara, ambapo mila na desturi zao wamezipa kisogo na kumweka mwanamke mbele kuongoza katika nyanja mbalimbali.
Hapa ni mkoani Mara, mkoa ambao umeweka mwaka jana rekodi ya kuwa na wabunge wawili wanawake toka mfumo wa vyama vingi vya siasa ulipoanza. Hali hii imeshuka hadi katika ngazi za chini kabisa za uongozi, kwa maana ya madiwani, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji. Mbele yangu hapa ninao Bi Lois Manyata, diwani wa kata ya Kibasuka, ni mmoja wa wanawake madiwani katika jimbo la Tarime vijijini. Lakini pia ninao wananchi wa hapa Tarime mjini, Bigati Nyerere pamoja na Bashiri Abdara, diwani wa kata ya Nyamisangura, jimbo la Musoma mjini. Tuko hapa tunajadili kuhusiana na mgawanyo wa rasilimali ya uongozi katika mkoa huu wa Mara. Nianzie kwako mwananchi Bigati Nyerere, unafahamu nini kuhusiana na usawa wa kijinsia?
Usawa wa kijinsia ni jinsi gani pia mwanamke anakuwa na haki sawa na mwanaume, kwa sababu kipindi cha nyuma mwanamke alikuwa hana haki sawa na mwanaume. Wanaume walikuwa wanapewa kipaumbele sana, kwamba wao wana haki kuliko wanawake.
Na huu usawa wa kijinsia ambao tunauzungumzia hapa ambao umeusema, umewasaidiaje kwenye rasilimali hasa kwa uongozi? Nije kwako diwani Bi Manyata.
Ni kweli usawa umetusaidia sana. Mpaka sasa hivi si wapo wanawake ambao wamesimama kama viongozi na wapo ambao wamesimama kwenye serikali zetu za vijiji. Mfano kwenye kata yangu, kijiji cha Nyakunguru, kuna wajumbe wa serikali ambao ni wanawake, wajumbe 7 ambao walichaguliwa tena na wananchi ambao ni wanawake. Kwenye kijiji cha Nyarwana wajumbe 7 walichaguliwa na wananchi. Kwenye kijiji cha Waigita wajumbe 7 na kijiji cha Geisaka ni wajumbe 7 ambao ni wanawake.
Diwani Bashiri, kipindi cha nyuma kuanzia miaka 2000 kurudi nyuma, wanawake walikuwa hawako kabisa kwenye masuala ya uongozi. Shida ilikuwa ni nini?
Kiukweli ni kwamba kuanzia 2000 kurudi huko nyuma, swala hili la kwamba mwanamke anakwenda kuongoza, awe diwani wetu, awe mbunge wetu, ilikuwa ni mwiko. Yaani ukisimama mwanamke anasimama kwamba anaomba nafasi hiyo, hutapewa kwa sababu wanakupa uende ukawasemee nini, atatuwakilishia nini, na wakati wanaume wapo kwa ajili ya kusema.
Mama Manyata, wewe ni diwani, ukisimama mbele ya wanaume sasa hivi, ile hali ambayo ilikuwepo kipindi cha nyuma, huyu ni mwanamke hawezi kutuongoza, ikoje sasa hivi?
Wananichukulia ni sawa tu, hawana ubaguzi. Mfumo dume sasa hivi ndani ya kulia hii haupo. Mwanamke hata akisimama ni sawa kama vile mwanaume alivyosimama.
Mnadhani kwamba jamii na mikoa mingine inaweza ikajifunza nini kutokana na wanawake kupata nafasi katika ngazi mbalimbali za uongozi katika mkoa huu?
Nashauri wanawake, nashauri na wanaume, nashauri jamii nzima kwa ujumla, wanawake wajitokeze sana kwa ajili ya kugombea uongozi.
Ni mwandishi wetu Idi Juma akiwa mkoani Mara.
Baada ya mazungumzo haya, unadhani tuko katika nafasi gani kama nchi kwenye kuhakikisha mgawanyo sawa wa rasilimali? Shakira kutoka TGNP.
Asante. Kama nchi, nafasi ninayoiona ni kufuata ule utaratibu ambao unatakiwa kutumika katika kutenga budget kwa sekta mbalimbali. Katika mchakato wa budget kuna maoni ya wananchi, lakini kutokana na hizi tafiti tunazozifanya, wananchi wengi wanalalamika kwamba wanapokuwa wakishirikishwa kwenye mchakato, zao la mwisho ambalo ndio linatengewa budget mara nyingi inakuwa sio vipaumbele vyao.
Erasto, unauzungumzaje ushauri aliotoa Bi Shakira ifikapo 2030 kwa kuweka vipaumbele ambavyo wanawake wenyewe ndio wanavitaka?
Kikubwa ambacho tumekuwa tunasisitiza hata kwa kuanzia mwaka huu, na kwa maana ya wizara, ni wazi kwamba watakuwa wameangalia, wametupa jicho hadi kuangalia mahitaji ya wanawake hata walioko vijijini na walioko mijini. Kwa hiyo kuwa na bajeti inayo aksi mahitaji ya kijinsia ni jambo la msingi, na imekuwa ni mada ambayo tunaizungumza kwa nguvu nyingi sana.
Na mtalitekeleza?
Naam, na kulifuatilia.
Kwa kauli hiyo tunatamatisha makala ya Haba na Haba kwa leo, tuliojikita kuangalia ni namna gani mgawanyo wa rasilimali unazingatia usawa wa kijinsia.
Na hii ni kuelekea siku ya wanawake kimataifa, na studioni kuijadili hoja ya leo tumekuwa na kaimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya jinsia cha TGNP Bi Shakira Mayumana. Kwa pamoja naye tumekuwa na Erasto Ching'oro kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Huyu ni msemaji wa wizara. Asanteni sana kwa kuwa nasi hapa studio.
Asante.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni Idara ya Kimataifa ya Maendeleo nchini Uingereza. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali.
Inapokaa na mwanga.